Ebana, kupitia ukurasa kwake Abigail Chams ameweza basi kuandika maneno ambayo watu wengi wametafsiri kwamba ni kama vile amejipanga sana mwaka huu kwa namna ambavyo ameandika maneno hayo. Ni misingi ambayo amejiwekea, lakini maneno ambayo ameandika yanaleta picha kwamba yawezekana mikakati ya mwaka huu ikawa mikakati ambayo ni mikubwa sana, tofauti na miaka mingine ambayo namna ambayo tulikuwa tunamuona. Lakini pia management yake kiujumla ilivyokuwa imejipanga, kwa sababu anakuwa managed na management ambayo ina uwezo sana, Sony Music pamoja na familia yake nzima kiujumla, sio watu wa njanja, sio watu wa mateso mateso. Familia yake nzima imededicate maisha yao kwake yeye, yani kuhakikisha kwamba yeye ndio biashara ya familia, na familia basi kwa namna moja au nyingine basi wananufaika na biashara hiyo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, baada ya nyimbo hii kukamata trending katika mitandao mbalimbali, especially East Africa nzima kiujumla ni namba 1, basi ameandika hivi: Number one song East Africa, ni nyimbo ya kwanza kabisa, nyimbo inayoshika namba 1 kwa East Africa, yani Afrika Mashariki. This is just the beginning. Hii ndo kwanza tunaanza. The storm has only just started. Yani storm ndo kwanza imeanza, namaanisha kwamba dhoruba. Naweza kusema kwa namna hiyo dhoruba, au naweza kusema kwamba hivi hichi hapa ni kimbunga. Yani kwa namna moja au nyingine ni janga kubwa sana ambalo basi ndo kwanza limeanza, kwa sababu mwaka huu ameandika kwamba hashtag ya Me Too Harmonize, akawashukuru pia asante East Africa, ameitagi pale nchi ya Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, lakini pia akaeka emoji ya to the world, yani akimaanisha kwamba nyimbo hii pamoja na nyimbo nyingine zote anawashukuru na kusema kwamba lengo lake ni kwenda duniani, kwa sababu nyimbo imeweza kukamata katika chati ya BBC katika wiki hii iliyopita, yani wiki hii ambayo tunaimaliza kwa sasa. Baada ya kukamata katika chati hizo, basi nyimbo imezidi kuonekana kwamba ni bonge moja la nyimbo ambayo kimsingi maandishi na melody basi zimezidi kuwafanya watu wao basi wazidi kuonekana kwamba ni watu ambao wamejizatiti kuweza basi kufanikisha jambo hili na kuweza kutimia kwa mwaka huu 2025. Bana, kwake Abigail Chams hii hapa ni kitu cha kipekee sana, kwa sababu kwa miaka mingine yote ya nyuma hakuwahi kusogea kwa kiasi hichi, lakini kwake Harmonize hii inakuwa nafikiri kwamba ni mara yake ya pili, kwa sababu nyimbo ya Single Again ilivyoanza kutrend kwa miaka ya nyuma basi ilimpa nafasi kubwa sana kwake Harmonize, na hii hapa inakuwa ni mara yake ya pili kuweza basi kuonekana kwamba au kuwa recognized kwamba naye pia ana nafasi kubwa sana katika swala zima la mziki wa Kitanzania. Abigail Chams mchango wake umeonekana, japo nyimbo ni ya kwake, lakini pia mchango wa Harmonize kwa nyimbo ya Abigail Chams umezidi kuonekana kwa jinsi ambavyo mafanikio haya yamekuwa ni ya kila siku itwapo leo. Yaani ndani ya mwezi mzima nyimbo imeweza basi kuonyesha watu kwamba kuna kitu ambacho ni cha ziada. Tumzingatie Abigail Chams kwa namna ambavyo anakuja na kwa namna ambavyo anazidi ku penetrate katika mataifa mbalimbali. Lugha pia ni kitu ambacho ni muhimu sana, kama umeweza kuzingatia. Lugha imewafanya basi hata waweze pia kuwa recognized, kwa sababu melody ni nzuri na watu wengi wanafanya nyimbo zenye melody nzuri, lakini pia kwa lugha ya Kiswahili inakuwa ni changamoto kidogo. Lakini let's say kwamba kama wangeimba nyimbo hiyo kwa lugha ya Kiswahili, sidhani kama ingeweza kufika nchi za wenzetu, yani nchi za nje, sidhani. Lakini kwa kupitia nyimbo hii basi naweza nikasema kwamba lugha hii ambayo wameitumia, basi naweza nikasema kwamba lazima basi lugha kwa wasanii wengi basi inabidi wajichuni kidogo, pia waweze basi kuchanganya Kiswahili lakini pia Kiingereza. Yani hiyo iko wazi, hata tujidanganye vipi kwamba mziki ni universal language, lakini bado kuna namna ambayo bado tunapaswa tujichuni, yani tuweze basi kuiga mziki wa wenzetu. Kama umeshamaliza katika mziki wa bongo, basi unapaswa basi upambanie mziki wa nje ya nchi ya Tanzania. Mfano kama Harmonize alivyo release Single Again, aliimba kidogo Kiswahili, lakini pia Kiingereza pia kilikuwa kinamata ndani kule, kwa sababu kipande ambacho kilikuwa kinasikilizwa kwa nafasi kubwa sana kilikuwa ni ile part ambayo watu walikuwa wameielewa katika mataifa ya wenzetu. I'm single again, yani mimi niko single kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo hiyo ndo part ambayo Harmonize lakini pia na watu wengine wengi walikuwa wameipenda na nyimbo ikaweza kutrend. Kwa hiyo hata kupitia hii part hii ya Me Too, nyimbo hii ya Me Too, basi inawezekana basi ndo ikawa ufunguo mwingine kwa Harmonize kwa mwaka 2025. Let's wait. Kwa mwaka huu 2025 album ikitoka itakuwa kuwaje? Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News hii. Bye bye for now.